Huku ikipongeza uamuzi wa Muungano wa Bara Afrika, serikali imepuuza wanaokashifu hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya kesi dhidi yake kuwa hoja inayohusu sio tu nchi bali bara zima la Afrika, ambalo sasa limeamua kwa kauli moja kwamba Uhuru na Ruto wasihudhurie kesi zao hadi pale Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lifanye uamuzi kuhusu ombi la kuahirisha kesi zao.
As he campaigned for elections, that at that time, those were personal problems. He was not elected then into office. He was campaigning for office. The minute that he was elected into office, they stopped being personal problems. They first became national problems and eventually regional problems.
Ripoti zinaarifu kuwa mabalozi wa mataifa ambayo ni wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tayari wameafikia kuwasilisha pendekezo la kuahirisha kesi hizo mbili.
The president should not appear before the court.
Wabunge kule Uingereza wakiwa tayari wamedhihirisha kuunga mkono wazo hilo kwa msingi kuwa kiongozi wa taifa hapasi kuwekwa kwenye kizimbani, haswa ikizingatiwa uhusiano wa Kenya na Uingereza, kando na changamoto za usalama ambazo Kenya inakumbana nazo ambazo zinahitaji kuangaziwa na rais.
For a long time, we have been hoping that we will get that kind of reaction, and we are pleased that the reaction has been positive to the requests by the African Union for a deferral of the cases.
Lakini kauli ya Muungano wa Bara Afrika sio tosha kwa mahakama ya ICC kuahirisha kesi za Ruto na Uhuru. Lazima wawasilishe kauli yao kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo pekee laweza kutoa ushauri kwa ICC iwapo kuendelea na kesi hizo kutaonekana kunahatarisha usalama wa dunia. Swali hata hivyo ni iwapo baraza hilo litatupilia mbali ombi la Muungano wa Afrika, je, Uhuru atahudhuria kusikizwa kwa kesi yake?
You can't expect me to predict things that are happening in the future. I told you this before. I'm sorry. Seriously, I can't tell. I can't answer that question. The Security Council, we hasn't been approached. The paperwork is being processed. When the paperwork is ready, it will go to the Security Council. I respect this council. I want the council to take its time and consider this request without predetermining what the outcome of their consultations are going to be.
Hata hivyo, huku rais na naibu wakizungumziwa kwa mapana na marefu, masaibu ya mwanahabari Joshua Arap Sang bado ni yale yale.
The name of Sang did not come up because in that case, just as was the case with the president and the deputy president before they were elected into office, right, that case is personal.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.